Kama kuna mtu alishawahi kukudanganya kwamba Tanzania hakuna parties za mashoga, basi kakudanganya vizuri kweli kweli. So bana, hili swala linaendelea chini na kimya kimya, na kuna watu wanalisupport kwa asilimia kubwa. So bana, unamjua huyu jamaa huyu anaitwa Noeli, ni moja kati ya mastylish ama madesigner wakubwa tu hapa Tanzania, na anamvisha Diamond Platnumz. Kwa mavazi yote tunamwona Diamond anavaa, huyu ndo yupo naye. Huyu anajulikana kwa jina hilo la Noel kwenye Instagram. Lakini huyu mwamba bwana alishawahi kuandikiwa barua na jeshi la polisi kwa ajili ya vipimo, lakini baada ya hapo tukaona tena buyu kali, yani kapotea. So bana, Catherine Kahabi ameweza kuja na hili sakata zito la hii party ambayo alikuwa anaifanya. Haijajulikana ni birthday ya nani, lakini Noeli naye alikuwepo. So jambo la kustaajabisha kwenye hiyo party, kuna watu ambao ni wanaume vigeugeu walikuja na mitindo tofauti tofauti, na hiyo party ikajulikana kwamba ni party ya mashoga. So Catherine Kahabi aliandika kwamba yani hata tuamini kama dada yetu tunayemheshimu kwenye tasnia hii ya habari kwa miaka mingi Zamaradi, tena mama mwenye watoto wa kiume, unaweza kusapoti kupitia TV yako online na mitandao yako ya Zamaradi TV kuonesha birthday party ya huyu ndugu yetu aliyelefti group la wanaume. Mbaya zaidi, mashoga wengine walionyesha mavazi ya kike kwa madaha yote kama mnavyoona kwenye hii video. Moja ya matukio yaliyoacha midomo wazi wa Tanzania wengi siku ya jana ni baada ya hii sherehe iliyokuwa ikionyeshwa Zamaradi TV kuonesha wanaume kama Noeli na wengineo wakiwa kwenye mavazi ya kike na kumuonesha Noeli akitembea kama mwanamke kwenye maonesho ya sherehe hiyo. Watu wengi wamehoji nini maana ya madhumuni ya sherehe hiyo ikiwa ni wanaume wamevalia mavazi ya kike na kutembea kama wanawake. Inamaanisha wewe dada yetu huoni kama namna serikali kupitia Wizara ya Maendeleo Jamii, mama yetu Waziri Dorothy Gwajima anavyokamata media zinazoonyesha kusapoti maudhui yaliyo kinyume na maadili yetu. Au kwa kuwa wewe ni mtu maarufu na una uwezo, ina maana huoni mpaka mijadala mizito inaendelea bungeni na nchi kwa ujumla juu ya kupinga tabia za kishoga? Kweli hii umewakosea Watanzania na wanawake wenzako dada. Nawasilisha kwa niaba ya kamati yetu. So haya ni maneno kutoka kwa Catherine Kahabi, moja kati ya wanaharakati wakubwa sana wa ya mapenzi ya jinsia moja. So bana, kama umeitazama hii video basi kuna kitu utakuwa umekielewa. Je, unajifunza nini ama unaelewa nini napokuambia kwamba baadhi ya wasanii wakubwa nchi wamekuwa ni watu ambao wanaosapoti sana wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So mimi napomuona huyu Noel akiwa na Diamond, basi naamini basi Simba naye huenda akawa analiwa. So bana, drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Tuishie hapo. Bye bye.